Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe ni 14 mwezi Aprili mwaka wa 2025. Jioni nyingine njema tunapokutana tena katika habari za magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Mengi tu nimekuandalia hii leo mpenzi mtazamaji, mie nahitaji jicho lako na sikio ili tuweze kuenda sambamba. Naitwa Nancy Chanji, hujambo na karibu kwa habari za magharibi jioni. Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa hali ya wasiwasi imewakabili wanakijiji wa Mbaka eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega baada ya msichana mwenye umri wa miaka 26 kufariki huku wengine 11 kutoka kijiji hicho wakiuguza magonjwa yasiyojulikana. Kulingana na wakaazi, waathiriwa wanaendesha na kutapika, wanaishiwa na nguvu na hata kuumwa na kifua. Familia ya Silvanus Shienji na Joyce Katenje inaomboleza kifo cha kitinda mimba wao mwenye umri wa miaka 26 ambaye pia ni mwathiriwa. Waziri wa Afya kaunti ya Kakamega Livingstone Mbai amesema wanaendelea na uchunguzi wa chanzo cha ugonjwa huo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate tu jinsi mambo yalivyo yanaendelea katika maeneo yale.
Tunaenda register SHA. Licha ya kuregister, unapoenda huko kama umeathiriwa na ugonjwa, hatujui tutatumia njia gani. Tena daktari anakuambia uchakua majua, enda urudi. Na hata kuenda kwenye urudi au kuelekezi, unaenda kwa njia gani na hawajakushughulikia na wewe ni mgonjwa.
Nilipoanza kuwa mgonjwa, ilinishika kifua, alafu na mbavu na miguu, na nikaenda Shima kutibiwa, nikadungwa shindano. Nilipodungwa shindano nikarudi hapa kwa nyumba, na alikuwa amenipea dawa nikameza na sikuona tofauti.
Wakati walinipima waliniambia mimi nimekunywa sumu na nikawakatasha.
Na kwingineko, baraza la magavana limeelezea ugumu wa kutekeleza majukumu yao kufuatia kujiondoa kwa wafadhili kwenye miradi mbalimbali ya kaunti. Kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu bajeti ya ziada ya kaunti, baraza la magavana limeunga mkono pendekezo la hazina ya kitaifa kuongeza mgao wa bajeti ya ziada ya kaunti na kulitaka bunge kuidhinisha bajeti hiyo. Magavana aidha wanalalamika mabadiliko ya bajeti ya kila mara yanayoathiri mipango ya kaunti ambayo inategemea fedha hizo. Tupate taarifa hiyo.
Have no hand whatsoever in the matter that is in court with regard to national CDF. That one, it's not sponsored by the counties. But on RMLF, I want to state here that we believe counties, since we have county roads that we are supposed to maintain, we definitely require to be supported in terms of the fuel levy that is actually collected from the counties, and we have the county roads which are supposed to be maintained. So the matter that is in court really is to get an interpretation from an independent arbiter, since we didn't agree with the National Assembly.
The other matter that I wanted to comment on is the matter of the CHPs. The matter of the CHPs, as the chair has said, counties give 2,500 and national government also gives 2,500. But this is a devolved function. So what we agreed that this should be a conditional grant to counties so that counties pay the CHPs. Because this idea of having national and county, it confuses the CHPs. So they say the national is bad, the national is good, the county is bad. Yet, as we sit here today, the last capitation, the last equitable share that we received was for January, and we are in April. So national government probably have paid the CHPs until April. But us, we have not even received the money since January. So That is why we want it to be a conditional grant, so that the CHPs, they are under counties and counties receive the money and pay them.
Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameshtumu vikali maseneta Jackson Mandago wa Uasin Gishu na Samson Cherargei wa Nandi kwa kile wanachotaja ni kumpaka tope gavana wa kaunti hiyo George Natembeya kupitia kauli zao bungeni. Matamshi ya maseneta hao wawili katika bunge la Seneti yameibua hisia kali kutoka kwa wenyeji wanaohisi wawili hao wameamua kumchafulia jina gavana Natembeya kuwa ni mkabila kutokana na namna jamii za eneo la magharibi zinavyokumbatia juhudi zake za umoja.
Chini kabisa kwa mambo ambayo nitaka izungumziwe na MCA wa county. Na najua wao, kumbe tumekuja kugundua kwamba wao ndio wanaleta faragano katika Kenya hii.
Mheshimiwa Cherargei, mimi nataka kuambia kwa kauli moja, sisi wana Trans Nzoia tunajiheshimu. Wewe kutuambia kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu gavana Natembeya atakuwa impeached, kwani wewe ni MCA Trans Nzoia County?
Taharuki imezuka katika chuo kikuu cha Nairobi baada ya viongozi wa wanafunzi kumtuhumu waziri wa elimu Julius Migos kwa kuingilia masuala ya utawala wa chuo hicho. Hatua yake inafuatia kuwahamisha wanachama wanne wa baraza la chuo hicho ambayo imezua mjadala mkali, huku mvutano kati ya wizara na baraza ikizidi kupamba moto wakati wa mchakato wa uteuzi wa uongozi mpya eneo hilo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Which you are seeing are being manufactured and imported from the outside and the Ministry of Education. Why did they have to degazette the four council members and transfer them to other universities? One was transferred to Karatina, another one to Moi University, another one to Mama Ngina. I'm not quite conversant with the fourth one. If they were incompetent, why do you need to transfer them to the other? Our demands are so simple. The reinstatement of the four council members and let them do their work.
Zaidi ya wasichana 200 wamehamasishwa kuhusu ngono na mimba za mapema katika kaunti ya Kakamega, wito ukitolewa kwa serikali kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wale wanaopatikana na hatia ya kuhusishwa na unajisi. Wakizungumza katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, kundi moja la wasichana wenye umri mdogo ambao tayari ni mama wachanga wamejitwika jukumu la kuelimisha wenzao walio bado shuleni, wakitoa wito kwa serikali kuwapa mikopo akina mama wachanga ili kujiendeleza na kupunguza visa vya uhalifu vijijini.
Create awareness, tell our fellow members the precautions they have to use, and also encourage those who already experienced it wasikufe moyo.
Tulikuwa na mradi wa kuku, lakini kulingana na lack of staffs, zingine zilikufa, zingine zikabaki kidogo, tuliuza tukapata hasara. Sasa kuendeleza ilitushinda, kuendeleza tu ilitushinda kwa sababu hatukuwa bado tunajua kulingana kulinda hizo kuku, kwa sababu zilikuwa hizo improved kienyeji, zilikuwa na baridi baridi.
Wanapopata ujauzito kwa umri mdogo, wanakumbwa na changamoto mingi sana. Kwa hivyo tuliwaleta pamoja ili watuweze kuwafundisha kujimudu kimaisha. Kisha kwa maana kulikuwa na idadi kubwa ya wasichana wakipata mimba kama bado ni wachanga, na tukiwaleta pamoja itakuwa himizo kwa wengine pia, kuwafundisha wengine ili waweze kuavoid zile kufanya ngono kwa mapema.
Government kuna ile project ambao walikuwa wameanzisha ya kugawa sanitary pads kwa mashule zetu. Hiyo project ni kama ilififia. Sasa inakuwa ni challenge kubwa sana. Hapo ndo unapata mtoto anaanza kupata aibu pale darasani, anapoanza kubale, kupata maumbile inaanza kubadilika, anapata challenge ya kwenda kusoma. Kwa hivyo tunahimiza kwamba sanitary pads siendelee kupelekwa pale shuleni.
Mtazamaji, tukisonga mbele, chama cha United Progressive Alliance yani UPA kimefanyia mabadiliko katiba yake kwa kujumuisha kipengee kuhusu wanawake na vijana kwa madhumuni ya kujiongezea umaarufu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Mkutano wa pamoja wa Baraza Kuu na wajumbe wa kitaifa ulilazimika ama uliazimia kuwasilisha mabadiliko hayo kwa msajili wa vyama vya kisiasa ili yaidhinishwe kabla ya katiba hiyo kuzinduliwa rasmi.
Pitisha yale tulitaka kupitisha na tunachukua kwa registrar, akiapprove to launch officially.
Today is to align ourselves to the needs of Kenyans. And number one, we have changed our constitution, vipengele fulani ambavyo tunafikiri vinafaa kuongeza the youths into the system, ongeza wamama na wale ambao wanaishi na ulemavu.
Uamuzi utakuwa ni wake, sisi ni wanajeshi wake, na mwanajeshi haulizi baba yake unaenda wapi, anapewa amri. Kwa hivyo yeye itakuwa amri kwamba huo ndio mwelekeo wetu.
Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema serikali inajutia kutangaza kuwapoteza wanawake zaidi ya 100 katika miezi michache iliyopita kutokana na mauaji ya watoto wa kike yanayoshuhudiwa humu nchini na watu ambao wapo karibu nao, aidha ni ndugu zao ama wapenzi wao. Akihutubia wanahabari katika jumba la kitaifa la mikutano KICC jijini Nairobi, Mwaura amesema kuwa wale wote watakaopatikana na hatia ya kutekeleza unyama huo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hata hivyo, jopo kazi la utaalamu kuhusu mauaji ya wanawake ilianzishwa mwezi Januari mwaka huu wa 2025 ili kupatia sheria muhimu ama kupitia sheria muhimu ikiwemo sheria ya makosa ya kijinsia ya mwaka wa 2006.
We regret to announce that we have lost over 100 women in the last couple of months. In a quiet Nairobi suburb, 24-year-old Esther's life was tragically cut short last month. This is a clear case of femicide, and it really shows what we have been going through for the last 1 year or so. Her story is etched in the hearts of a grieving nation and fuels our country's resolve to end femicide and gender-based violence. The government unequivocally condemns these heinous acts and extends its deepest condolences to the families and loved ones of the departed, standing in solidarity during the times of immediate loss. Those found culpable will face the full force of the law. The Technical Working Group on GBV and Femicide was formed in January 2025 to develop a robust framework within 90 days to eradicate these crimes. The group is reviewing key laws, including Sexual Offences Act 2006, popularly known as the Njoki Ndung'u Bill, and the Protection Against Domestic Violence Act 2015, and has engaged over 30 organizations with public forums planned across all the 47 counties in 2 weeks to ensure every Kenyan voice is heard. Several multi-agency teams coordinated by State Department for Gender and Affirmative Action are responding swiftly to condemn femicide incidents, support affected families, and collaborate with security agencies to ensure swift arrests and prosecutions. The revised National Policy on Prevention and Response to GBV 2025 awaits Cabinet approval to bolster systemic responses. It's already been presented to the Cabinet Committee waiting for the final approval. And Kenya has also signed the African Union's Convention on Elimination of Violence Against Women and Girls in February 2025, underscoring our global commitment towards ending femicide and to build a nation where women and girls thrive without fear, backed by justice and compassion.
Na katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono amekanusha kuwa serikali ilipokea mbolea ya bure kutoka kwa serikali ya Urusi na kisha kuwauzia wakulima. Rono amesema kuwa Urusi ilitoa malighafi ya kutengeneza mbolea pekee na wala sio mbolea yenyewe. Rono vilevile amesema kuwa Kenya ilipokea magunia 600,000 ya malighafi ili kutengeneza mbolea na kisha kutoa kandarasi hiyo kwa kampuni moja humu nchini.
So for anybody to say we got free fertilizers donated and we sold, as a Ministry of Agriculture, we want to say that that is the fact. We didn't sell, we didn't get fertilizer first of all. It was a component for making fertilizer.
That is a fact. And if we are again to be given the same border or substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We'll tender, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizers. So if we made mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number. Don't take us through the process of saying we need to go to court. We are as guilty as charged if you think that is a mistake we made. If we get another one, we'll still repeat.
Na wanaharakati wa kulinda mazingira wamewarai wakaazi wa kaunti ya Kwale kukadiria uchakatishaji wa bidhaa za plastiki kama mbinu ya kutafuta kipato. Wito huu ulitolewa wakati wa mafunzo kwa wajasiriamali wakati wa hamasa kuhusu mapato yanayoweza kutokana na bidhaa za plastiki eneo la Kwale. Kwa mengi zaidi, wacha tupate mafunzo hayo, labda pia yatasaidia wakazi wa kaunti ya Bungoma.
Elimu ya health and safety, kwa sababu taka tunajua ni uchafu, lakini ingawa kuna taka nyingine kama plastiki ukiziweka vizuri hazina uchafu sana.
Tunataka taka isiwe taka tu, bali taka iwe mali iweze kufaidisha wananchi na iache kuwa kero na isilete pia matatizo ya afya kwa wachochole.
Karibu tena. Unayotazama ni Runinga Magharibi na moja kwa moja katika awamu yetu ya mwisho, swali letu la siku. Swali lenyewe, je, viongozi wa kaunti ya Bungoma wana uwezo wa kukiendesha kiwanda cha sukari cha Nzoia? Je, viongozi wa kaunti ya Bungoma wana uwezo wa kukiendesha kiwanda cha sukari cha Nzoia? Moja kwa moja wacha tuende katika ukurasa wetu wa Facebook na mpata anajulikana kama Omuyuzi Abel anasema yes. Inamaanisha nawaaminia. Na nikiachana hayo moja kwa moja katika ujumbe mfupi wa kwa nambari 0723820016 nampata anajulikana kama Eric Tito kutoka maeneo ya Bungoma anasema we, baadhi yao ndio walioangusha kiwanda hicho, itakuwa vipi? Mwingine anajulikana kama Evan Soita kutoka maeneo ya Webuye anasema sasa ndio wanataka kuipora hata zaidi. Larry Kenga kutoka maeneo ya Siaya anasema ikiwa kaunti imewashinda na Nzoia ni kaunti kivyake, la hasha, haiwezekani. Na hatimaye nampata anajulikana kama Sydney Sudi kutoka maeneo ya Kakamega anasema wacha tuwaamini, tuwajaribu, labda wataweza kufanya kiwanda cha Nzoia kiwe cha manufaa kwa wakulima wa kaunti ya Bungoma. Na mtazamaji, hayo yote ni kutoka kwako wewe mtazamaji. Kesho pia ni siku nyingine ambapo tutakutana tena ili uweze kujua swali letu la siku. Lakini kwa sasa mie nimetamatisha habari zetu nikisema asante sana kwa wale wote ambao wamehakikisha kuwa taarifa hizi zimeenda hewani. Claire Nyako ni mhariri wangu, James Wekesi ni mhariri mkuu, bila kumsahau Brian Innocent ambaye ni mpiga picha wangu. Mie naitwa Nancy Chanji. Mola kiridhia, kesho pia ni siku nyingine ya taarifa zetu. Kwa sasa nakutakia usiku usiokuwa na usumbufu wowote.